Zetu hizi.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika Kanuni ya Imani Mama Kanisa anasadiki na kufundisha kwamba akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Baba Mtakatifu Francisko mwishoni mwa katekesi yake Jumatano tarehe 12 Mei 2021 kwenye uwanja wa Mtakatifu Damasi mjini Vatikani amewakumbusha waamini kwamba kanisa tarehe 13 Mei 2021 linaadhimisha sherehe ya kupaa Bwana mbinguni, ingawa kutokana na sababu za kichungaji sherehe hii itaadhimishwa rasmi Jumapili tarehe 16 Mei 2021 sanjari na siku ya 55 ya upashanaji habari ulimwenguni kwa mwaka 2021 inayonogeshwa na kauli mbiu "Njoo uone". Ni wakati muafaka kwa waamini kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho haya na kwamba anawaombea amani na furaha inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu mfufuka. Waamini wawe na ujasiri wa kuangalia mambo ya juu na kamwe wasiridhike na mambo ya dunia, kwani haya yanapita kama upepo wa kisulisuli. Watambue wito na utume wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia kwa njia ya maisha yao adili na matakatifu. Daima Roho Mtakatifu atawaongoza katika mapambano ya maisha ya kiroho. Jambo la msingi ni kujiaminisha kwake. Baba Mtakatifu anakaza kusema Kristo Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni aliwaambia wafuasi wake kwamba atawapelekea Roho Mtakatifu na kamwe hatawaacha yatima, atakuja kwao. Haya ni maneno ya faraja ambayo hata leo hii Kristo Yesu anataka kuwaambia wafuasi wake. Watakuwa ni marafiki zake ikiwa kama watafikiri na kutenda katika maisha yao kama anavyotaka. Daima ataonyesha na kudhihirisha uwepo wake endelevu na kama hawatajisikia kuwa yatima. Kutoka studio za Redio Vatikani kukunogeshea maandalizi ya sikukuu ya kupaa Bwana mbinguni ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Na uhimidiwe, ewe Baba